Vita vya Gaza vyazuia wanafunzi 600,000 wa Kipalestina kupata elimu. Mamlaka ya Palestina imetangaza kwamba kuendelea mapigano huko Gaza kutazuia zaidi ya wanafunzi 600,000 wa Kipalestina kupata elimu. Uharibifu mkubwa wa Gaza kutokana na mashambulizi hayo ya jeshi la Kizayuni umekuwa na madhara makubwa kwa Wapalestina wanaoishi katika ukanda huo. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, shule 352 ambazo ni sawa na asilimia 70 ya shule za Gaza zimeharibiwa katika mashambulizi ya jeshi la Israeli. Wanajeshi hao pia wa utawala wa Kizayuni wamezishambulia shule za ukingo wa magharibi wa mto Jordan karibu na ukuta na kuziba njia za mawasiliano. Hadi sasa Wapalestina 22,000 wameuawa shahidi kutokana na mashambulizi ya utawala wa Kizayuni huko Gaza, na zaidi ya asilimia 70 kati yao wakiwa ni wanawake na watoto. Kwa mujibu wa channel ya habari ya Al Jazeera, Sadiq Al-Hadur, msemaji wa Wizara ya Elimu ya Gaza, ametangaza kuwa wanafunzi 625,000 wa Gaza wamekosa fursa ya kuendelea na masomo tokea ulipoanza uvamizi wa jeshi katika ukanda huo tarehe 7 Oktoba. Msemaji huyo amesema kiwango hicho ni cha wanafunzi wote waliokuwa wakisoma kabla ya vita. Akirejelea idadi ya wanafunzi waliouawa shahidi, Sadiq Al-Hadur ameongeza kuwa takriban wanafunzi 4,000 wameuawa shahidi na wengine 7,000 kujeruhiwa katika mashambulizi ya anga na nchi kavu ya Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Abu Obeida, msemaji wa Brigade ya Al-Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, ametangaza Jumatatu usiku kwamba wapiganaji wa kundi hilo wameharibu magari 71 ya kijeshi ya Israeli na kuwaangamiza wanajeshi wake 16 katika muda wa siku 4 zilizopita. Abu Obeida amesema kwamba makumi ya askari wengine wa Kizayuni walijeruhiwa katika operesheni hizo na kuongeza kuwa operesheni nyingine 42 za mukawama zimepelekea kuangamia makumi ya askari wa jeshi hilo la Wazayuni. Msemaji wa Brigade ya Al-Qassam amesisitiza wameweza kutungua ndege mbili zisizo na rubani na kudhibiti nyingine moja. Abu Obaida amesema wapiganaji wa mukawama wameharibu makao makuu na vyumba vya kamandi katika medani na kuvuruga mkusanyiko wa askari hao kwa mizinga na makombora. Msemaji huyo Brigade Al-Qassam ameendelea kusema kuwa mujahidina pia wameshambulia mji wa Tel Aviv kwa makombora ya M90. Habari nyingine ni kwamba vyanzo vya utawala wa Kizayuni vilitangaza Jumatatu usiku kwamba maroketi kadhaa yalirushwa kutokea Syria kuelekea Golani inayokaliwa kwa mabavu. Kufuatia shambulio hilo, ving'ora vya hatari vililia huko Golan na maeneo ya kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Hadi sasa hakuna habari zaidi zilizotolewa kuhusu shambulio hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Jihadul Islam wasema pendekezo la Israeli limefichua lengo la vita dhidi ya Gaza. Harakati ya Jihadul Islam ya Palestina imelaani vikali mpango wa Israeli wa kutaka kuwahamisha kwa nguvu mamilioni ya wakazi wa ukanda wa Gaza na kuwapeleka katika nchi nyingine, na kusisitiza kuwa pendekezo hilo limeweka bayana kuwa utawala huo unaendeleza mauaji ya kimbari katika eneo hilo la pwani lililozingirwa. Taarifa Jumatatu ya Jihadul Islam imeashiria pendekezo la waziri wa fedha wa Israeli Bezalel Smotrich la kutaka eti kupunguzwa idadi ya wakazi wa Gaza kwa milioni 2 na kubakisha 200,000 pekee, na kueleza kuwa lengo la Israeli kuivamia Gaza ni kufanya mauaji ya maangamizi ya kizazi na kuwafurusha Wapalestina kwenye ardhi za mababu zao. Jumapili iliyopita, Smotrich ambaye pia ni kiongozi wa chama cha mrengo wa kulia cha Uzayuni alisema kuwa Wapalestina wa Gaza wamekuwa wakiishi kwenye mabanda kwa zaidi ya miaka 75 na wenyewe wanataka kuondoka na eti wanapasa kushajiishwa kuhama. Aidha, Jumatatu mawaziri na maafisa wengine wenye misimamo ya kuchupa mipaka wa Israeli waliunga mkono pendekezo la waziri wa fedha wa utawala huo la kutaka kuwahamishia katika nchi nyingine dunia wa Palestina wa ukanda wa Gaza. Kabla ya hapo, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas ilitahadharisha kuwa pendekezo hilo la viongozi wa utawala huo wa Kizayuni la kutaka kupunguzwa idadi ya wakazi wa Gaza ni jinai ya kivita. Kwa mujibu wa shirika la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina la Umoja Mataifa, vita vya Israeli vimefanya watu karibu milioni 2 kuhama makazi yao huko Gaza tangu Oktoba 7 mpaka sasa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, baada ya Hamas kuitwanga tena kwa makombora ya Tel Aviv, Wazayuni wasema tumechanganyikiwa.
Zawadi ya mwaka mpya wa 2024 ya Hamas kwa utawala wa Kizayuni ilikuwa ni kuutwanga tena kwa makombora mji mkuu wa Israeli Tel Aviv katika dakika za awali kabisa za kuanza mwaka mpya. Vyombo vya habari vya utawala wa Israeli vimekiri kuchanganyikiwa na kusema kuwa Hamas imeshinda vita. Moja ya habari kubwa zilizoenea kwenye vyombo vya habari vya utawala huo Jumatatu ilikuwa ni kuilalamikia vikali serikali ya Benjamin Netanyahu na kundi lake lililohodhi madaraka ya utawala wa Kizayuni, vikihoji kwamba vipi harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imeweza kuitwanga Tel Aviv kwa makombora 27 katika dakika za awali kabisa za mwaka mpya 2024, wakati serikali ya Netanyahu na jeshi lake walikuwa wanajigamba kuwa wameivunja nguvu kwa asilimia 80 harakati ya Hamas. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, shambulio la Hamas la mkesha wa mwaka mpya dhidi ya mji mkuu wa utawala wa Kizayuni Tel Aviv ni ushahidi kwamba nguvu za harakati hiyo ya Kiislamu ziko vile vile, na hata wakazi wa utawala wa Kizayuni sasa wanaamini zaidi maneno ya makamanda wa Hamas kuliko serikali na jeshi la Israeli. Mtaalamu mmoja masuala ya kiusalama na kijeshi wa Kizayuni amenukuliwa na tovuti ya habari ya Walla ya Israeli akisema kuwa mashambulizi hayo makali ya Hamas dhidi ya Tel Aviv wakati wa mkesha mwaka mpya yamefanyika wakati zikiwa zimepita siku 87 tangu kuanza mashambulio hayo makubwa ya kikatili na ya pande zote za utawala wa Kizayuni dhidi ya eneo dogo tu la ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa mtaalamu huyo wa kijeshi wa Israeli, mashambulio ya Hamas dhidi ya Tel Aviv yamekuja katika hali ambayo jeshi la Kizayuni lililokuwa limeviambia vyombo vya habari kuwa limeangamiza asilimia 80 ya nguvu za Hamas. Mtaalamu huyo Mzayuni amesema wakati umefika kwa viongozi wa utawala wa Kizayuni kuamka kutoka kwenye ndoto za usingizi mzito. Afisa mmoja wa kijeshi wa Israeli amesema kuwa hata vita vikiendelea kwa miaka miwili, wakazi wa maeneo ya karibu na ukanda wa Gaza wataendelea kusikia ving'ora vya kutahadharisha kuhusu mashambulizi ya makombora kutokea Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Gazeti moja la utawala wa Israeli limefichua kuwa tangu ilipoanza operation ya kimbunga cha Al-Aqsa hivi sasa zaidi ya wakazi 300,000 wa Israeli wameingia kwenye orodha ya watu wenye matatizo ya akili na saikolojia huko Israeli. Shirika la habari la Fars limenukuu gazeti la Kizayuni la Yedioth likifichua majanga hayo ya Wazayuni kutokana na vita vya Gaza na kusema kuwa madhara ya kiakili katika jamii ya Israeli na wanajeshi wa Zayuni tangu ilipoanza operation ya kimbunga cha Al-Aqsa tarehe 7 Oktoba mwaka ulioisha wa 2023 ni makubwa kiasi kwamba mahospitali na vituo vya matibabu vimeitaka serikali ya Netanyahu itangaze hali ya hatari huko Israeli. Kwa mujibu wa gazeti hilo, Wazayuni wasiopungua 300,000 wamesajiliwa na vituo vya afya na hospitali za utawala wa Kizayuni kuwa na maradhi ya akili, na vituo hivyo vya afya vimetangaza kwamba kuna udharura wa kutangazwa hali ya hatari kutokana na mgogoro mkubwa wa matatizo ya akili kwa Waisraeli. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.